Yoko kule ng'ambo. Yesu asifiwe. Amen. Nahitaji nizungumze kuhusu mamlaka ya Yesu. Hiyo ndio nitahitaji kuzungumza, mamlaka ya Yesu alionayo ama uwezo alionao. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu akuongezee miaka. Amen. Mungu akuongezee umri. Amen, amen kabisa. Biblia inasema miaka ya wenye haki inaongezwa, bali miaka ya waovu inapunguzwa. Amen. Jamani, Yesu apewe sifa. Naomba nizungumze kuhusu mamlaka, kwamba mamlaka maana yake ni uwezo, maana yake ni uwezo, maana yake ni nguvu. Ndio maana ya mamlaka. Neno mamlaka linaweza likatumika hata wakati wa kuongoza. Kiongozi yeyote anapoapa akachukua madaraka ya juu, maana yake amepokea mamlaka, maana yake amepokea uwezo. Jamani, Yesu asaidie sana. Amen, amen. Kumbe mamlaka, Yesu, Bwana Yesu alikuja ili kusudi atupatie mamlaka, tupatie uwezo. Na Yesu mwenyewe alionyesha kwamba na uwezo, ili uwezo ule wanadamu wajue kama na uwezo. Maana Yesu asaidie sana, ili wajue kama na uwezo. Kuna vitu alifanya Yesu, kuna miujiza Yesu alifanya ambayo ilionyesha uwezo alionao. Bwana Yesu asaidie sana. Mfano, siku ile analisha watu 5,000, samaki wawili na mikate mingapi? Tano. Watu wakala wakashiba, maelfu ya watu. Maana Biblia inataja walikuwa watu 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto, lakini kumbe walikuwa zaidi ya 5,000. Jamani, Yesu saidie sana. Lakini wakala wakashiba kwa mamlaka ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa hata siku moja yuko anatoa huduma, wakati anaendelea na huduma, anaendelea na huduma na hubiri, anaponya watu. Siku moja Mafarisayo wakatuma watu, nendeni mumuulize huyu Yesu anafanya hayo kwa mamlaka ipi? Wakamuuliza, wakamwambia. Lakini hata hivyo, baada ya kumwambia, wengine wakaenda kimya kimya, wakasema hivi kwamba rabi au mwalimu, eba tafuta mahali, toka eneo hili uende mahali pengine ambapo utakaa salama. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 31 na 32. Hebu tusomee hapo, Biblia inasemaje?
Biblia inasema saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha
Ndiyo, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia,
walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine,
toka hapa uende mahali pengine,
kwa sababu Herode anataka kukuua.
kwa sababu Herode anataka kuue.
Akawaambia,
Akawaambiaje sasa?
nendeni mkamwambia yule mbweha,
Nendeni mumwambie huyo mbweha.
tazama.
Hebu sema neno mbweha, sema mbweha.
Mbweha.
Amen. Hivi mbweha mnaielewa? Mnyama anaitwa mbweha, mnamjua? Na wenzetu wa Dar es Salaam mnamjua mbweha? Mnamwelewa? Ya. Jamani, Yesu atusaidie sana. Nendeni mumwambie huyo mbweha. Unaona maneno haya yanatamkwa kwa mamlaka, yanatamkwa na mtu aliye na uwezo. Maana kama hauna uwezo, ujue Herode alikuwa mtawala. Herode alikuwa kama rais, si ni sawa? Au tuseme kama mkuu wa mkoa. Sasa anatamkiwa na Yesu anamwambia, kamwambieni huyo mbweha. Mwambie nini sasa? Jamani, Yesu saidie sana. Nikiwa Kakongo nahubiri mkutano pale, iwa mtu mmoja kaja, unajua kwa kweli sisi hapa Kibondo kuna shida, mara nyingi watu ni wachawi, mara nyingi watu sijui wanawangia watu sijui na nini. Na mimi nikatumia maneno haya, kawaambia hao mbweha wa kijijini, awaeleze.
Amen. Kawaambia hao mbweha, nikatumia neno hilo hilo, kawaambia hao mbweha, mimi siogopi. Jamani, Yesu asifiwe sana. Mbweha hao. Amen, amen, amen. Hebu tamka, mchawi ni mbweha. Unaogopa kwa sababu ni babu yako au ni baba yako. Haya, tuseme wote, wachawi ni mbweha. Amen. Mbweha hao. Jamani, Yesu asifiwe sana. Yesu akatabu, kamwambieni huyo mbweha, kamwambie. Amen, amen. Wamwambie nini?
Tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa.
Tazama, leo na kesho Natoa pepo na ninaponya na wagonjwa.
Siku ya tatu
Siku ya tatu
nikamilika.
Siku ya tatu nakamilika. Maana yake siku ya tatu nitakufa, nitafufuka, takuwa nimekamilika. Amen. Leo na kesho natoa pepo kwa mamlaka hiyo hiyo. Kamwambieni huyo mbweha. Jamani, Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe sana. Sio unaenda unaanza kutembea unatetemeka, mtu mwingine anakutishia wewe, unajua naweza nikakuua. Kwani anakuwa anajua siku zako unazoishi. Amen. Nataka nikwambie, anayeelewa unaishi siku ngapi duniani ni Mungu peke yake, wala hakuna mwingine. Jamani, Yesu asaidie sana. Na wala hata kama ni maisha yako kesho yanakuwaje, anayejua ni nani? Mungu. Amen. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu. Ndio maana hata mimi niliwashuhudia, walinitabiria magumu, hasa hasa niseme walimtabiria mke wangu maisha magumu, kwa sababu anaolewa naye tambaa chini, anaolewa na mtu ambaye anahesabiwa kama ombaomba, lakini leo hii hao hao ndio wanakuja kuomba msaada. Amen. 2:1 mpaka 11. Soma.
Biblia.
Sikiliza, sikiliza.
2:1 mpaka 11.
Ndio.
Akaingia Kapernaumu tena
Akaingia Kapernaumu tena.
baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Ndio. Ndio.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
Kusanyika watu wengi,
Akawa akisema nao neno lake.
Ndio.
Wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupooza,
Wakaleta mtu mwenye kupooza,
anachukuliwa na watu wanne.
Amebebwa na watu wanne kwenye machela.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia
Walipokuwa hawawezi kumkaribia Bwana Yesu mahala alipokuwa akitolea huduma, kwa sababu ya makutano, watu ni wengi,
kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari
Walimpanda juu wakatoboa nyumba ya mtu
pale alipokuwapo.
Pale alipokuwepo. Yaani maana yake waliangalia watu watampenyesha wapi huyu. Walipokosa mahali pa kumpenyesha, wakaamua wakajadiliana pale, sasa jamani, tunafanyeje? Na sisi tumeamua tumlete kwa Yesu aliye na mamlaka ya kuponya. Sasa kama tunamleta na tumeona sasa hapa hakuna pa kupenya, tunampitisha wapi huyu mgonjwa wetu, tunampitisha wapi? Wakaamua wakajadiliana jambo moja, jamani, tupande juu ya paa. Tukipanda juu ya paa, tuangalie ile eneo ambalo Yesu mwenyewe yupo, tubomoe hapo hapo. Jamani, Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwanza hiyo ni imani. Amen. Hiyo si imani ya wale waliombeba. Maana yake walimbeba kwa imani, wakamfuata Yesu mahali alipo. Hapo wanamfuata pale alipo, wanakuta hakuna nafasi ya kumpenyesha ili wamfikie Yesu. Wakaamua wapande juu ya nyumba. Fikiria ile nyumba hawajaijenga wao, hapo ile nyumba hawajaomba ruhusa, isipokuwa wao wamejadiliana, wamesema jamani, tunaomba mtupe nyundo. Wakaingia juu, ng'oa bati, ng'oa ng'oa, yani bila kujadiliana na mtu. Jamani, Yesu asaidie sana, Yesu atusaidie sana. Wakatoboa nyumba. Ehe, soma ikawaje?
Na wakiisha kuivunja,
Walipokuja kuvunja nyumba,
wakaliteremsha godoro alilolilalia
wakateremsha godoro alilolalia yule mgonjwa, Yule mwenye kupooza.
yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao,
Naye Yesu alipoona imani yao. Hebu kamata hilo neno sasa.
Alipoona imani, alipoona imani, maana yake kilichowatoa nyumbani ni nini? Ni imani, si sawa? Sasa tuna bahati mbaya, wakati wengine tunapokuja tuombewe, tunakuja kufanya majaribio. Kwa kweli nimemtibisha huko kwa waganga, sasa imeshindikana, ngoja nikajaribu na huko kwenye maombi. Sasa Yesu huwa hajaribiwi. Siku moja mtu mmoja kaleta mgonjwa, mgonjwa na kifafa. Kumbe alipompeleka kwa wanafunzi wa Yesu wakamwombea, halafu hakupona. Kwa vile hakupona, ndo akatokea yule baba na yule mtoto, akaja mpaka mbele za Yesu, sema, Bwana Yesu, mimi nina mgonjwa, mtoto wangu anaanguka majini, mara anaanguka kwenye moto, nilikuwa naomba unisaidie. Kwanza kabla hajasema hilo, akasema nilimleta kwa wanafunzi wako wasiweze. Sasa kama unaweza nisaidie. Yesu akashituka akasema, unaniambia kama nikiweza? Enyi kizazi kisicho amini, nitakaa pamoja na ninyi mpaka lini? Amani, Yesu asaidie sana. Yesu atusaidie sana. Hayo mambo yapo mpaka leo. Kuna watu wanaenda kuombewa kwa kufanya majaribio. Sasa kama unafanya majaribio huponi. Amen. Wewe nenda moja kwa moja kama hawa waliobeba aliyekuwa amefanya nini? Amepooza. Si walifika wanabomoa nyumba juu. Wafikiri waliomba ruhusa kwa mtu. Amani, Yesu asaidie sana. Amen. Ehe. Yesu alipomuona akafanyeje? Godoro limeshushwa, lina mgonjwa aliyepooza. Halafu ikatokeaje?
Akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Ndio. Mwanangu, umesamehewa dhambi.
Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko,
Baadhi ya waandishi sasa, waandishi ujue ni sawa na watu wa dini leo. Maana leo kuna watu wamejifungia kwenye dini zao, yaani mpaka wanafika mahala wanasema Mungu anasaidia anayejisaidia. Wanakuwa na mawazo ya namna hiyo, watu wa dini. Na Paulo wakati anahubiri injili ile safari ya pili ya kimishonari ya mwaka 47 mpaka 52, Paulo anahubiri, anakuta anafika kwenye mji mmoja wa Athene, kwenye kilima cha Areopago, anakuta pale kuna watu walikusanyika pale kutafakari mambo ya dini. Amen. Tena wale watu walipokuwa wakitafakari mambo ya dini, wakaweka na bango pale limeandikwa kwa Mungu asiye. Wapo watu wengi huwa wanaabudu Mungu asiyejulikana. Maana kama unakuwepo kanisani, mara mguu ndani mguu nje, mara kwa mganga wa kienyeji, mara kuombewa, maana yake una bango limeandika kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asaidie sana. Amen, amen. Mamlaka ya Yesu. Ehe, malizia pale.
Wameketi wakifikiri mioyoni mwao,
Wakawa wameketi wakifikiri mioyoni mwao,
mbona huyu anasema hivi?
mbona huyu anasema hivi? Hao ni wenye dini hao. Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Anakufuru huyu.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, Ndiye Mungu.
isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwao
Yesu akajua yaliyoko mioyoni mwao,
kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao,
kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao.
Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu?
Akawaambia, Mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu?
Vyepesi ni vipi
Vyepesi ni vipi
kumwambia mwenye kupooza,
kumwambia mwenye kupooza,
umesamehewa dhambi zako,
umesamehewa dhambi zako, au kusema,
au kusema, ondoka ujitwike godoro lako uende?
Au ondoka na ugonjwa wako na dhambi zako, jitwike godoro rudi ulikotoka.
Lakini mpate kujua ya kwamba
Lakini mpate kujua ya kwamba
mwana wa Adamu anayo amri duniani
mwana wa Adamu anayo amri wapi? Duniani. Amen. Amri si ni mamlaka? Amri si ni uwezo? Yesu asifiwe sana.
Ya kusamehe dhambi
Ya kusamehe dhambi
Hapo amwambia yule mwenye kupooza.
Hapo anamwambia yule mwenye kupooza.
11 na mwisho.
11 na mwisho.
Na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako,
Na kuambia, ondoka jitwike godoro lako, umepona.
uende nyumbani kwako.
Uende umepona nyumbani kwako. Hivi mtu ameletwa amepooza, mwili mzima hauna kazi, hapa ameletwa kwenye machela, hapa amelalia godoro. Yesu anamwambia jitwike uende. Alijitwika akiwa amepona au hakuwa amepona? Alikuwa amepona au hakuwa amepona? Amen. Pigia Yesu makofi, maana ana mamlaka ya kuponya. Ana amri juu ya ugonjwa wa aina yoyote. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hiyo ni mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kinachosumbua leo, kinachotesa watu ni kwa sababu imani ni ndogo. Watu hawaamini. Jamani, Yesu asaidie sana. Amen. Ndio maana unaona hata madokta wetu wale ambao wameokoka, utakuta hata ukienda wewe ni mgonjwa, anakuambia sisi tunakutibu tu, lakini anayeponya ni nani? Mungu. Amen. Watu wamepelekwa kutibiwa Ulaya wakarudi ni maiti, si ni sawa? Kwa sababu Mungu ndiye anayeponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaiamini hii mamlaka? Unauamini uwezo? Jamani, Yesu asaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu ana mamlaka. Jamani, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nimetawala mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja Mkristo mmoja ambaye alikuwa ni mwinjilisti, sasa akakutana na watu. Wale watu walikuwa wanabisha, wanasema Yesu ni mwanadamu, Yesu mwanadamu tu huyo, tena aliyebebeshwa mbao, aliiba mbao, ndio maana akawekwa juu ya msalaba. Huyo mnayemsema ana uwezo gani huyo? Aliyetembea akachoka, aliyehisi njaa, aliyesinzia, Mungu gani? Hebu tupe haya, leta haya. Sasa wanamsumbua pale, na yeye kwa kweli kwa bado ni mchanga, hajaelewa vizuri. Sasa anababaika babaika pale, anasema jamani, hebu angalieni, angalieni huyu anababaishaje huyu, babaishaje huyu, atupe haya basi. Sasa akatokea pale mtu mwingine, mwinjilisti mwingine ameshiba, amejaa sawa sawa, akamwambia ndugu, vipi wanakusumbuaje? Tatizo ni nini? Sasa bwana wanasumbua, anasema Yesu sio Mungu, kwamba Yesu sio Mungu, Yesu sio nini na vitu vingine. Akawaeleza, akamweleza, akasema ni hilo tu, ni hilo tu. Wanataka wajue kama Yesu ni Mungu, kama Yesu sio Mungu. Basi subiri. Akasema, sasa ndugu zetu, naombeni tu, wala tusihangaishane hapa, wala tusibabaishane hapa. Si mnasema kwamba Yesu sio Mungu? Naomba tumuite basi, acha tumuite, yaani yeye mwenyewe tumuite. Maana huyu Yesu tuliye naye tunayemtaja hapa hatetewi na mtu, anajitetea mwenyewe. Naomba tumuite. Haya, muiteni. Mwambie nishike mkono hivi. Akamshika mkono, akaanza kutamka, Yesu, wewe ambaye ulitembea juu ya maji, ambaye ulifanya miujiza wanaona, ulimfufua Lazaro umati mkubwa unaona kwa macho, akatoka ndani ya kaburi wakaona, akatembea kama hai wanaona. Na hapa sasa hivi kwa kuwa wewe uko hai, hebu shuke mwenyewe ili hawa watu wajue kama kweli wewe una mamlaka na una nguvu, katika jina la Yesu. Yaani wanatamka katika jina la Yesu, wale watu kilichokuwa kinawatandaza fimbo wala hawakukiona. Ilikuwa tu mtu anapiga pwa, anakimbia mbio, anacharaza bakora, haoni nani anampiga. Halafu yeye wengine mara wanadondoka chini, wanajibiringira. Sasa yule ndugu yule mwinjilisti anamwambia mwenzake, sasa nisaidie kukemea, sasa nisaidie kukemea. Ndio wanakemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wako wanajipindua hapo, wengine wakakimbia. Yesu akawaonyesha kama ana mamlaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu ana mamlaka. Yesu ana uwezo. Yesu ana mamlaka. Amen. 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 Amen.
Jamani, Yesu apewe sifa. Ndiyo maana sisi kwa kuwa tumemwamini na tunamjua na mamlaka, sisi hatuna wasiwasi na Mungu wetu, hatuna wasiwasi na Mungu wetu. Unajua, hata tunapoenda kulala, mimi silali kwa wasiwasi wala kwa hofu wala kwa mashaka. Mimi kisha mwambia Yesu, Yesu, nimetembea mchana, umenilinda. Sasa usiku huu nimemaliza kula, naenda kulala. Yaani kisha sema hayo, naenda kulala, shuka mwenyewe, ruhusu wale malaika waje wafanye kazi, walinde huu mji. Mimi naenda kusinzia, naenda kusinzia, basi zungumzi mengi, naenda kujisinzia tu, kwa sababu ninaelewa Yesu kwa mamlaka aliyonayo. Hey. Jamani, Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee hiyo Zaburi ya 34 mstari wa 7 inasemaje? Some hiyo inasemaje?
34:7 Biblia inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo,
Ndiyo, malaika wa Bwana hufanya kituo
akiwazungukia wamchao
akiwazungukia wamchao Na kuwaokoa.
na kuwaokoa. Amen.
Amen. Malaika wa Bwana wanafanya nini? Kituo kwenye mji wangu, halafu wanashuka wanaokoa. Mimi najipigia usingizi tu, sijui ni wewe mchawi utakuja sawa tu. Mtumishi wa Mungu mmoja akaenda kuhubiri sehemu moja ambayo ni Herushingo, wanakotokea hawa ndugu zetu waimbaji weze, hawa waimbaji wa wokovu hawa wa Kitagata. Maana Herushingo inaanzia Nyachenda, unaenda Kitagata, unaenda Makere, unaenda mpaka Mvugwe, unazunguka unaenda mpaka Kitanga. Hiyo yote ni Herushingo hii. Sasa wakati anahubiri kule, akahubiri lizeri moja ikawa inakuja kumuangia. Kila akiomba Mungu, anaomba Mungu kama nasikia kama amebanwa hivi. Anaomba Mungu anaona kama amebanwa hivi, na alikuwa ni yeye peke yake. Kipindi hicho ni kijana hajaoa, lakini ana nguvu ya Mungu na ameenda amepelekwa pale kwenda kufungua kanisa pale, kufungua kazi ya Mungu. Sasa siku moja anaomba Mungu, baada ya kuomba Mungu akaona kitanda kinanyanyuka, kitanda kinatembea, kinatembea, amelalia kitanda hapo, anaona kinapanda, kinapanda, yuko anakemea kwa jina la Yesu, kitanda kinapanda, kwa jina la Yesu kitanda kinapanda, kwa jina la Yesu kitanda kinapanda, mpaka kafikia kwenye nini, kwenye mwamba kule juu, kitanda kimefika kule kwenye mwamba. Akasema hivi, Yesu, wewe uliye na mamlaka, nasema hivi, hiki kitanda kirudi, halafu huyu anayenicheza mchezo huu nataka kesho nimkute nje, yuko pale nje, tena kidondoka chini asitoke, nimkute hapo. Alipomaliza kutamka hayo kwa jina la Yesu, kitanda kikashuka, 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 kikafika chini, akalala. Halafu akasikia huko nje tii, kumbe ni lizeri fulani liwangaji ndio lilitoka juu ya paa chini. Akasema hapo hapo mpaka nikukuta hapo kesho. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Ewa, na kesho anaamka na anakuta kuna lisee limetulia pale nje, nililala hapo nikapigwa na baridi, maana nilikuwa nimevaa vinani vimasembele sembele tu kama vile kime yani cha kwa kihatamba yibiragorago bya biheze avyo kiza kusambiriramo. Jamani, Yesu asaidie sana. Anakuja kumwangia amevaa vinani vimechoka choka tu vinani vimirago vile vimikeka vimechoka ile alikuwa amevaa. Sasa kesho asubuhi anaamuka anamkuta yule mzee yuko pale, akasema kumbe ni wewe. Tena hiyo siku Jumapili sasa. Yeye ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Sema kumbe ni wewe. Ni wewe. Maana nyuma yake kabla ya tendo hilo kutendeka, alimaliza ibada, anaingia ndani, anakuta magogo yamepangwa kuanzia chini mpaka juu. Aliyepanga magogo mule ndani hajulikani. Lakini ameacha nyumba amefunga. Ameenda kwenye ibada. Anatoka kwenye ibada, anafungua nyumba ili aingie afanye nini? Apike chakula ale. Mtumishi wa Mungu anakuta magogo yamepangwa kuanzia chini mpaka kwenye paa. Yaani hata huoni pa kupenya uingie. Jamani, Yesu asaidie sana. Akakemea hiyo ikatoka. Ikaja siku nyingine ni kiangazi kama saizi.
Hivi na wenzetu wa Dar es Salaam, kumbi kumbi mnawajua? Kuna wadudu wanaitwa kumbi kumbi, mnawaelewa? Sasa ametoka kwenye ibada, anaingia ndani tu, anakuta kumbi kumbi wamejaa ndani, kiangazi kama hii, kumbi kumbi wamejaa, wako tu prr, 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 prr. Mpaka hana hata pa kukanyaga. Kakemea hiyo ikaisha. Ndio hiyo ya tatu sasa ikatokea hiyo. Kasema tangu nimechezewa na mimi nina simba wa kabila ya Yuda, acha nimwambie. Ndio analikuta hilo lizee hapo sasa. Sasa alichokifanya ni kwanza kuita watu, jamani, jamani, njoni muone, jamani, njoni muone. Watu wakakusanyika. Kumbe hili lizee ni lichawi, kumbe hili lizee ni lichawi. Unajua mwisho wa ubaya ni nini? Bwana Yesu asaidie sana. Kikaaibika siku hizo, siku hiyo akasema sasa mzee, kaomba Mungu kwanza, Yesu rudisha fahamu yake. Naomba nimuulize anaitwa nani? Akataja jina lake. Kutaja jina lake, baada ya kumaliza kutaja jina lake, akasema sasa mzee, hebu piga magoti tukuombee. Sasa wanaye walikimbia wanakuja, wanafikiri ni mwizi, kumbe baba yao. Bwana Yesu asaidie sana. Piga magoti akaombewa, piga magoti akaombewa, piga magoti akaombewa. Baadaye akasema sasa, mtumishi wa Mungu, naombeni tuende nyumbani, maana siku hiyo hawakufanya hata ibada, ibada kanisani haikufanyika, ilikuwa ni hiyo hiyo. Sasa mtumishi wa Mungu, naomba tuendeni nyumbani jamani, niwape vitu nichome. Kasema sawa, wakaongozana mpaka nyumbani kwake. Wamefika pale nyumbani kwake, baada ya kufika pale nyumbani kwake akatoa kila kitu, toa toa toa, wakachoma wakachoma. Kibuyu cha kwanza kilicho alichokuwa nacho, kikibuyu kidogo sana, kiliungua kikaungua, kikaungua, baadaye kikafumuka puu, kikatoa damu. Baada ya kutoa damu kukatokea kimbunga humo, kimbunga kikazunguka, ezua majumba ya watu, ezua, kinapotea hicho, kinaondoka. Baadaye wakachoma kibuyu cha pili, po, damu zikatoka na chenyewe tena kikatembea, kikatembea, nyumba zikaezuliwa nyingi. Cha mwisho yule mzee akasema, sasa mtumishi wa Mungu, kwa kweli hiki chenyewe jamaa, msikichome hiki, kinaweza kikaua watu hapa, kinaweza kikaua watu hapa jamani, msichome, msichome mtumishi wa Mungu, msichome mtumishi wa Mungu. Akamwambia tunachoma, wako wanaimba tu pale, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Hebu ongeza moto. Wakaongeza. Kulikuwemo na likibuyu hilo ambalo lilikuwa limepakwa aina fulani ya rangi rangi, lakini zile rangi rangi zinatoa damu kama za binadamu. Baadaye walipochoma, wewe ndugu yangu, tupa mule kwenye moto, moto ukichemuka kinaruka kinakuja hapa. Mchungaji anasema kwa jina la Yesu taungua, kamata, rudisha kwenye moto. Jamani, Yesu asaidie sana, rudisha kwenye moto. Baadaye tena choma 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 choma. Wakati kilipopasuka na kuwa puu, paka na tetemeko, paka na tetemeko, kikatembea zua nyumba za wote. Halafu hapo hapo wale ambao hawana nguvu ya Mungu, hawana Yesu, sasa watu zaidi ya 30 wote chini wakazimia. Hey, walipozimia yule mzee yuko anatetemeka, mchungaji, si nilikwambia? Mchungaji, nilikwambia, nilikwambia hiki kitu kisikichoma. Akasema wataamuka kwa jina la Yesu. Amen. Wakaomba, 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 akawa ananyanyuka mmoja baada mwingine, mmoja baada mwingine, wote wakanyanyuka. Nataka nikwambie hivi, kwenye kijiji hicho, kwenye hicho kijiji kuna waumini wanaosali 500 na amen. Pigia Yesu wa Nazareti mwenye mamlaka. Jamani, Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mamlaka, mamlaka.
Je, unaiamini hiyo mamlaka? Unaiamini hiyo mamlaka? Usikubali kuteseka wakati ipo mamlaka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi tuliomwamini Yesu huwa hatubabaishi, si sawa? Eh? Hebu nisomee hiyo Zaburi ya 3 mstari wa 5 inasemaje? Zaburi ya 3 mstari wa 5 inaelezaje pale?
Biblia inasema
Ndio.
Nalijaliza,
Na soma vizuri.
Nalijilaza, nikalala usingizi,
Nalijilaza, nikajilalia usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana Ananitegemeza.
nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza.
Amen. Yaani baada ya tukishaomba Mungu jilalie, sinzia. Ingawa wengine wachawi watakuwa wanakuja, maana hujamwamini Yesu na huna nguvu ya Yesu. Akija mchawi, nilieleza siku ile, muwangaji wa wagaji wanajua kutesa watu. Mama mmoja aliyetubu akamwamini Yesu ndiye alieleza mateso aliyokuwa anayapata. Alikuja anakuja na wangiwa. Mwangaji anaweza kaja akafika kwenye chumba chako, anafika na kuwaza kifudifudi, halafu anakaa kwenye kiuno chako anatulia, halafu anakamata masikio, anakuendesha kama bodaboda. Unamkuta mtu kichumbani yuko yupo tu, kumbe tabari imekaa kiunoni linaendesha. Amani Yesu asaidie sana. Kwa kuwa huna nguvu ya Mungu, huna mamlaka. Amani Yesu asaidie sana. Amen. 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 Zaburi ya 4 mstari wa 8 inasemaje?
Biblia inasema Katika amani, nitajilaza na kupata usingizi mwema.
Ndio. Katika amani Nitajilaza na kupata usingizi. Maana unapomwamini Yesu, Yesu si Bwana wa amani? Si alisema amekuja kuleta amani? Amen. Anaitwa mfalme wa amani. Amen. Yaani unalala kwa amani, hakuna shida. Unajilalia tu, wala hubabaiki na chochote, maana uko kwenye amani, uko kwa mfalme wa amani. Katika amani nitajilaza, anasema.
Maana wewe Bwana pekee,
Maana wewe Bwana peke yako
ndiwe unijaliaye kukaa salama.
Wewe ndiwe unijaliaye kukaa salama.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Unapenda kukaa salama mikononi mwa Yesu? Unapenda kukaa salama mikononi mwa Yesu? Yule naye atakaye endelee kuteswa na mashetani, nyosha mkono juu. Unaona kuna mtu anakubali. Ehe. Jamani, Yesu asaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kila mtu anapenda apate nini? Amani. Si sawa? Si sawa? Si sawa? Lakini hiyo amani unaipataje bila kumwamini Yesu? Unalalaje salama bila kumwamini Yesu? Unakaaje salama bila kumwamini Yesu? Hiyo mamlaka inakujaje? Utaiona wapi? Jamani, Yesu asaidie sana. Yesu atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu mmoja, nimalizie na hiyo, akawa anashuhudia nyumba kwa nyumba, amejaa sawa sawa, nyumba kwa nyumba anatembea, mwamini Yesu, mwamini Yesu, taokoka, taponywa, mwamini Yesu, taokolewa, taponywa, mwamini Yesu. Sasa kumbe wakati huo akawepo mchawi mmoja. Yule mchawi akasema, yaani na mimi unakuja kuniambia nimwamini Yesu? Unaniambia nimwamini Yesu? Mimi? Akamwita mke wake, wewe mama fulani, njoo hapa. Akaja mke wake, niletee beseni. Akamwambia leta beseni hapa, leta beseni, weka maji, akaweka maji, nipatie ile kamba pale. Akampa kamba, ile kamba akatengeneza fundo huku mbele huku, akatengeneza hapa, akamaliza. Kama ngoja niingie ndani nione unaniambia mimi nimwamini Yesu. Yesu ndio nani? Yesu alifanya nini? Ngoja nione kama una Yesu. Akaingia ndani. Alipoingia ndani akaja. Alipokuja akaja na kachupa fulani, akafika anaweka unga wa nani? Wa miti mule ndani, amenuia na manuzi yake. Baadaye akamwambia nipe beseni lingine, funika, akafunika. Baadaye kama haya funua. Wewe unaniambia Yesu, funua. Kama sasa nikifunua, wewe funua.
Kama nafunua sasa, kwa jina la Yesu nafunua. Alipofunua hivi, mabonge ya kobogo hiyo, yaani ile kamba imegeuka kobogo. Unafanyaje kama huna mamlaka ya Yesu? Unafanyaje? Maana Yesu atusaidie sana. Yule baba amejaa sasa, akasema Yesu, ulisema mtakanyaga nyoka na nini na nge, na mimi nakanyaga kwa jina la Yesu. Akamwambia mzee, nakwambia hivi, nikikamata hapa, nikikamata hapa, na wewe utubu, nakwambia utubu, ulete kila kitu tuchome, nataka nika. Sasa hapo watu walishakusanyika, wasema jamani, huyu mzee, huyu ndugu sasa ndo anakufa hapa, ndo anakufa. Akapeleka mkononi na simba wa kabila ya Yuda, kwa jina la Yesu nitakamata, nitakanyaga nyoka na nyoka, akapeleka mkono, kamata kwa jina la Yesu, ikageuka kuwa kamba. Akasema umeona mzee, tubu, piga magoti. Haleluya, amen. Tunajua tuna Yesu anayejitosheleza. Sema nina Yesu anayejitosheleza. Sema nina Yesu anayejitosheleza. Amen. Usiende unababaika babaika, tuna Yesu anayejitosheleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio Yesu tunayemwamini. Amen. Huyu ndio Yesu tunayemwamini. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.